Ni katika halmashauri ya mji wa Ifakara mkoani Morogoro. Simanzi katika familia hii ya mzee Mapondera imedumu kwa zaidi ya siku 20 sasa, maombolezo yakiendelea kila uchwao baada ya kifo cha utata cha mtoto wao Kelvin Bonaventura Mapondero aliyefariki tangu Aprili 28 ya mwaka huu na mwili wake haujazikwa hadi sasa. Umehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya St. Francis mkoani hapa. Ndugu wa marehemu wanadai kifo cha mtoto wao kimesababishwa na polisi, kwani mnamo Aprili 27 mwaka huu marehemu akiwa na rafiki yake Francis Malekela walikamatwa na polisi na kushikiliwa katika kituo cha polisi Ifakara, ambapo wakiwa kituoni hapo ndipo mauti unadaiwa kumkuta kijana huyo mwenye umri wa miaka 26 anayedaiwa kufia mikononi mwa polisi muda mchache baada ya kukamatwa kwa tuhuma za kumdhalilisha kijana mwingine.
Wenzake wale maabusu walisema kwamba Kevin tangia jana hajakula na amepigwa sana. Baada ya pale nilimwomba askari ili tumchukue mwanangu, nimchukue nimpeleke hospitali, maanake tangia siku ile hakula na sielewi kwamba amepigwa kinamna gani.
Mimi kama mama ninachoomba kule kituoni au kwa mkuu wa wilaya tukabidhi nakala, sisi tuzike, mengineyo itafuata, kwa sababu hali yangu ya uchumi ni ngumu sana na watu tunawapa muda mrefu. Hali yangu sasa hivi imekuwa ngumu.
Kilio cha familia ni kupatiwa taarifa za uchunguzi juu ya sababu ya kifo cha mpendwa wao, suala ambalo ndilo kiini cha mvutano kufikia familia kususia mwili ambapo mpaka sasa umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti kwenye hospitali ya St. Francis. Wanasema walifika kwa mkuu wa wilaya ya Kilombero James Ihunyo wakiwa na barua hapo Aprili 30 kufuatilia suala hilo, na siku hiyo mkuu huyo wa wilaya akaagiza mwili kufanyiwa uchunguzi, dhamira ikiwa ni kutambua nini kilisababisha umauti kwa kijana Kelvin.
Tulikutana na mkuu wa wilaya saa 6, lakini mpaka saa 7 mkuu wa wilaya akiwa na kamati yake aliamuru uchunguzi wa marehemu Kevin ufanywe.
Tulikuwa tunaomba tu atupe ili tukampumzishe mtoto wetu, kijana wetu. Inasikitika sana, inasikitisha sana sana. Tuna pengo kubwa sana kupotelewa na kijana wetu.
Tunataka kujua nini kilichofanya mtoto wetu amepoteza maisha, tukiamini alitoka nyumbani akiwa safi na salama, chini ya usimamizi wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, ameenda kupata matatizo kituo cha polisi, hatima yake masaa 6 baadaye amepoteza maisha.
Mkuu wa wilaya ya Kilombero James Ihunyo, kwa masharti ya kutorekodiwa, amesema ofisi yake haijapokea taarifa hizo na kwamba kifo ni jambo la kawaida na sio vifo vyote lazima kuripotiwa ofisi ya mkuu wa wilaya. Mganga mkuu hospitali ya St. Francis Winifred Gingo alipokuwa akipatiwa matibabu kabla ya umauti, pamoja na kukiri kuifahamu kwa undani kesi hiyo, amesema hana wajibu wa kuzungumzia suala hilo kwenye vyombo vya habari, bali taarifa hizo zinaweza kutolewa kwa maandishi, hasa kwa mamlaka za kisheria. Kaburi hili, makazi ya milele ya Kevin, liliandaliwa tangu Mei 2 katika kijiji cha Kandiunduka B ilipotarajiwa yangefanyika maziko. Kilio cha wanafamilia ni viongozi wa ngazi za juu kuingilia kati kuja na mwafaka.
Tunaomba msaada wenu ili na sisi tuamini kwamba hatupo halmashauri ya Ifakara kwa bahati mbaya, bali kwa mipango ya Mwenyezi Mungu tuna haki ya kuishi kama wengine wanavyoishi.
Tunanyanyasika vibaya sana. Yaani rais kama angekuja vijijini huko akae hata wiki mbili tatu ajiunge na sisi humu mitaani humu, angeona adha za huko. Tunateseka.
Bado haijulikani hatima ya marehemu Kevin ni lini atazikwa katika kaburi hili, familia wakishinikiza kupewa nakala ya taarifa ya uchunguzi juu ya kifo cha mpendwa wao iliyoandaliwa chini ya ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kilombero, suala ambalo limeonekana kukosa mwafaka.